Yes, na mtazamaji, karibuni tena kwenye De COOLKID Show. Hapa hivi nimetafuta Faith mwenyewe. Unajua sasa hii tunafanya hii kitu keep away. Natafuta mtu kando namuongelesha. Yule nimeshaongelesha nikamaliza. Sasa hii niko na Faith hapa. Acha nimuulize. Juu mimi nimechoka kujifanya. Ai, utajifanya hadi lini? Faith, hebu niambie sasa ukweli. Juu mimi sasa hii kitu sielewi. Hata ama juu aliniambia she's a girl who like girls, unaona?
Mhm.
Kunipea mtu wake nikapiga simu, kwanza nilimuuliza anaitwa nani, akaniambia ni Joan. Ah, nikasema basi ni sawa. Kumpigia Joan, Joan akaniambia aje ati yeye ako kwa bwanake sasa anampea joto. Unaona? Hata mafans wangu wanashangaa na hii story. Juu mimi nimechoka kujifanya na pia sielewi. Unajua kama uelewi kitu unatamani hadi kulia. Mimi hadi natamani kulia juu sielewi hii story yenu. Sasa wewe hebu niambie, are you the Joan ama kuna Joan mwingine? Okay, wewe unaitwa Faith Joan ama?
Ah, mi si Faith Joan. Labda tulikuwa wawili. Unajua venye alikuwa na complain nilikuwa na mcheat. Akaamua kutoka haraka. Labda huyo Joan ndo mwenye alikuwa ananicheat na yeye na akapata tena Joan anamcheat. Unaona hata hii story iko complicated, hata mi sielewi. Unaona?
Sasa unajua the big thing here.
Mm.
Are you the Joan mwenye alikuwa anasema ati bwanake anampea joto saa hiyo ama okay, in real sense, are you really dating a fellow lady or are you dating a man fellow woman lady boy?
Mm.
Sasa mimi sielewi hata niputaje mafans.
Mm. In short, mimi sio ile Joan alipigiwa simu. Yeah, hata mi venye niliona hiyo video nilikuwa napita pita YouTube nikakutana na hiyo. Then I was shocked kusikia Joan. Na this Joan ako kwa bwana yake. How? Eh? Unaona sasa? Alinicheza huku. Alikuwa anasema namcheza, kumbe pia anacheza huku basi.
Wa?
Mm.
Mtazamaji, mafans, mnasikia hii story? Sasa sina flow vizuri. Sasa huyu ameshakataa yeye sio Joan. Sasa tutatafuta huo Joan ni nani, tujue Joan who is she? Is she really dating a fellow lady or anaenda kwa wanaume? Sasa tujui nani amestand. Sasa mafans, acha tu niulize hii swali ya mwisho we. Na ni tamu hii show ya leo naye ni tamu. Okay. Lakini unanifanya nacheka, hii story yenu inanichekesha sana. Aya, sasa nikuulize aje? Sasa kama Janet alisha kucheat na mtu mwingine na mtu mwingine anakataa, anasema hata juu story na lesbianism, yeye ni anadate wanaume, amestand kwa wanaume, unaona?
Mm. Mm.
Sasa mtu kama wewe bado kuna interest ya kukua na Janet ama interest zako zimeisha? Kumbuka ulisha watch ile story YouTube na ukaona we hii ni Janet anachezwa na mwanaume, anakulwa na mwanaume kwanza. Eh? Na sio hata dem mwenzake. Eh? Okay, bado uko na interest, bado unampenda tu ya ukweli ukweli.
Sana.
Ah, huja give up.
Siwezi give up.
Sikia, sikia. Mtu anakulwa na mwanaume na ana date tena anakuja na anajibembeleza kwa Janet. Bado unamaccept tu.
Kama umependa mtu umependa.
Ah. Manze, love is blind.
Love is blind.
We, hey, I think you're the one who is making this love to become more blind. Imagine. Mi kama ni wewe ningeshakimbia kitambo niachane na history ya mapenzi kwanza nikae single. Jamani niko single na enjoy. Bado unamtaka tu.
Eh.
Eh, mafans. Hii story, hii show leo ni tamu. Hata after kusikia. Mimi sasa nisikie boy wangu amekuwa gay. Uwe mbio yenye nitatoka nitapack niende kwetu kwanza nitaacha hadi shule. Huyu naye hataki kuacha shule. Kwanza anataka kukaa tu hapo bado. Ai. Okay, hakuna shida. We Mwenyezi Mungu akujalie. Wa Nyasaye, we God. Okay, sasa nikuulize aje, mimi sitaki nijifanye. Sasa unataka nilete Janet kwa show mpatane tena ama umesha give up ama muende mkapatane huko kwa kichochoro venye mlipatana?
Juu mi ndo nilikuinsist umlete hapa, bado nataka umlete.
Ah, interesting, amazing, fantastic, fantabulous.
Yeah.
We. Okay, sawa. Mimi nitaenda niongee na huyu dem, tutarudi naye tena kwa show ingine, sawa?
Yeah, juu
Be prepared. Tafuta zile mstari kalikali zile za kwanza zenye ukamwingisha nao box akasema we mashallah niko pale pale pale, the best place to be. Cool, cool breeze.
mm.
Sasa tafuta hizo mstari. By the way, unafaa kuongea na huo dem. Mimi naona tu huo dem bado anakupenda, nifanye tu kusema ni ngundo ni ngumu.
Yeah, jama juu mi ni mpole na yeye ako juu sana.
By the way. Alafu niliona huo dem, we ni drama queen.
Yes, she's dramatic.
Ulimzoea hivyo ama hiyo tabia hujaiona?
Okay, nimemzoea like ako dramatic.
Okay, I thought ni ya kwach koko golo koke. In Luo we said kwach ogolo koke. Yani a cheater has shown his true colors. Kwa hiyo show. Kumbe unamjua anakuanga hivyo?
Eh.
Okay, no problem. So sawa sawa, nimesikia hiyo request yako, nitaleta tena Janet kwa show hiyo yetu yenye nakama hapo hivyo next week. Don't worry. Mi naona mtarudiana vizuri. Na mkirudiana mi nikishawarudisha.
Akikubali kuja show, hiyo inamaanisha kuna hopes.
Yes, kuna hope so. As usual, mi naye vitu zangu wazibako. Mi nakupromise huyo dem mtarudiana na yeye.
Okay.
So mtazamaji, tumemaliza show yetu na hapo. I've been your host De COOLKID, na nimetafuta Fei hapo kwa kichochoro yake, si kichochoro but nyumba yake mwenyewe. Hata unajua ni vizuri tunaongea vitu privacy ndio tujue ukweli wa maneno iko wapi. Nani anasema ukweli na nani anadanganya. Lakini sasa venye naona vitu vinaenda hivi vizuri, naona hao watu watarudiana. Amekuwa wetu Faith na I've been your host De COOLKID. Make sure you subscribe to my YouTube channel at De COOLKID. Share, like, comment, and do everything that you need to do. Turning on the notification bell. Whenever we post a video, you'll be the first one to be tagged in. Thank you so much. Bye. See you in the next show next week. Mwah. Thank you so much, Faith.